Ya jana kulikuwa na taarifa ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inasema wanaosoma magazeti kwa mbwembwe kuadhibiwa. Sasa ni habari ambayo ilisemekana imetoka kwa meneja wa huduma za utangazaji wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Andrew Kisaka, ambaye alisema kwamba mamlaka hiyo itawachukulia hatua baadhi ya watangazaji wanaosoma magazeti kwa mbwembwe, huku akiongezea baadhi ya vitu visivyotakiwa wakati wa usomaji. Taarifa ilikuwa imesomeka hivyo na baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wameongea mengi na wakaanza kujiuliza mengi. Sasa siku ya leo Mheshimiwa Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa Twitter kana ameweka usawa wa habari ambayo ilikuwa siku ya jana, ambayo ilikuwa inasemekana kwamba imetoka katika mamlaka ya TCRA. Mheshimiwa Nape Nnauye ameandika hivi: nimeona mjadala wa kusoma magazeti. Nimeelekeza TCRA kuruhusu ubunifu kwenye tasnia ya habari. Staili ya usomaji wa magazeti imeongeza mvuto kwenye usomaji huo. Ni jambo linapaswa kutiwa moyo badala ya kuzuiwa. Waandishi, endeleeni na ubunifu kwenye kusoma magazeti. Maelekezo mengine yoyote ambayo TCRA inatoa kwenye sekta ya habari yanapaswa kuwa wezeshi na sio zuizi. Ni muhimu TCRA ijenge utamaduni wa kuzungumza kabla ya kuagiza, jambo ambalo likafanya watu wengi sana kumpongeza Mheshimiwa Nape Nnauye baada ya kuzungumza jambo hili. Moja kati ya watu ni pamoja na Masanja Kandamizaji ambaye ameshindwa kuzuia kutokana na hiki ambacho Mheshimiwa Nape Nnauye amekisema. Ameriposti posti ya Mheshimiwa Nape Nnauye alafu akaandika, jamani, nani yuko Dodoma mtoe lunch Mheshimiwa Waziri kwa gharama yangu, naomba ale vizuri halafu baada ya kazi na kulipia pale akatagi, afu akaandika mkuu wangu. Shikamoo Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, shikamoo TCRA Tanzania, kazi inaendelea kesho mapema. Moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakisoma magazeti kwa machachari na ubunifu mkubwa ni pamoja na Masanja, amekuwa akisoma magazeti sehemu tofauti tofauti. Sasa kutokana na lile tangazo ama habari iliyotoka jana, na Nape Nnauye amekuja kuweka wazi kuhusiana na jambo hili siku ya leo, jambo ambalo limepongezwa na watu wengi sana. Je, una maoni gani kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likiendelea siku za hivi karibuni? Langu jina ni Latifa Leonard Kita, asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.